Ile DP pale juu pale kwenye Instagram pale.
Yeah.
Mimi naona kama angekaa TID pale au unaonaje? Unajua Mwana FA kakaa pale.
Yeah, of course ni yeah.
Alafu TID unajua ni way back. Blaza mno yule.
Upo sahihi sana. Si kwa TID amenisaidia na amenisupport vitu vingi sana na love na respect kwake kubwa sana, na utaratibu ni huo. Ipo siku utamuona TID pale kwa sababu na vitu vingi vikubwa, na hata ukija nyumbani kwangu picha zake zipo. Lakini nilianza na Mwana FA kwa sababu hiyo siku hata nilipata wazo la kuweka hiyo picha. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja vitu vingi sana kuhusiana na sanaa yangu, na nikaona jina la Mwana FA limejitokeza mara nyingi sana katika support. Unaweza kukuta kwa sababu tu hakuwahi kuwa mbele, watu wengi hawakumuona, lakini nyuma ya pazia ni kati ya wasanii ambao wamenisupport sana sana, sehemu kubwa, yani asilimia kubwa ya sanaa yangu kuna effort yake ndani. Na mpaka kesho ni mtu ambao huwa ananisupport kwenye mambo mengi ya kimaisha na mambo mengine ya kawaida. Kwa hiyo love na respect ambayo niko nayo kwake ni kubwa, na kwangu mimi kwa bahati, kwa sababu TID, Mwana FA ni wasanii ambao kabla hata sijatoka kimuziki nilikuwa nawapenda, ni shabiki yao. Then ikatokea nikawa na mahusiano nao karibu na wamekuwa wamenisupport kwenye sanaa yangu. Kwa hiyo hiyo ni bahati. Unaweza kuwa mtu labda unampenda Tupac, huwezi kumuona, unampenda labda Jay-Z. Mimi nimepata bahati kati ya wasanii ambao nawapenda, nimeweza kukutana nao, nimefanya nao kazi pia na wamenisupport kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo naweka picha ile kama shabiki, lakini kama mtu ambaye pia naheshimu yule mtu ambaye anamweka kwa sababu ana mchango kwenye vitu viwili vitatu. Lakini pia mimi ni shabiki mkubwa wa Mwana FA, ni shabiki mkubwa wa TID.
Big time.
I agree with you.
Inabidi itembee.
Yeah, even for the first time mimi nakutana na Billnass, nilitambulishwa na Mwana FA, ilikuwa tuko Tanga.
Tom.
Mpaka nikawa nahisi huyu jamaa anatokea Tanga yani. Kwa sababu alikuwa chalii fulani hivi. Au sio bana? Haya, hongera kwa biashara yako. Nandy, karibu sana kwenye Empire.
Asante, asante sana.
Hongera kwa kuwa balozi wa Guinness.
Thank you, asante.
Yeah. Hongera pia kwa kuwa mtu wa kwanza kutupostia biashara ya Billnass.
Asante.
Unajua vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanazungumza and then walikuwa hawategemei ni kwamba story nyingi kwamba mahusiano yenu yameisha. Yaani hakuna chochote kinachoendelea kati yenu, alafu kuna maugomvi katikati, lakini ukatufunga mdomo kwa kuposti vitu vya maana ambavyo watu wengine hatuvifahamu kutoka kwa Billnass, and then we were like, okay, what's going on? Kwani kitu gani kwanza kinaendelea hapa?
I think watu hawajui mimi na huyu tunagombanaga kwa hatujawahi kugombana. And hata kama tukiwa apart, hatuna mahusiano, huwaga tunasapotiana. I think kama kuna watu washafuatilia interview zetu za nyuma, tushazungumzia sana hata kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa tupo pamoja, still bado tulikuwa tunasapotiana. Mimi nina furaha kubwa sana kumuona hapo alipo sasa hivi, kwa sababu katika relationship ambayo imekuwa na maswali maswali mengi ambayo yako upande mmoja, kwa mfano labda wewe labda unafanya hivi, mwenzio afanye hivi, unafanya hivi, ni kitu ambacho tulikuwa tunakiongea sana. Yeye kama mwanaume, umeelewa? Sio kwa sababu ya watu, hapana, ni kwa sababu yetu sisi, mimi na yeye, au ya kwake yeye na familia yake, kufika sehemu fulani yeye awe anafanya jambo fulani. Kwa hiyo mimi nafurahi sana sana kwa hapo alipofikia, ndio maana nimekuwa mtu wa kwanza na kuwa mteja wa kwanza kununua iPhone 13.
Oh yeah?
Yes.
Nice. Ulilipa au alilipa kweli bro?
Kwa sasa hivi hakuna kitu kinatoka bure, kwa sababu mimi mwenyewe mizigo nanunua na bado biashara yetu haijamachua kiasi kwamba kuna siku tutakuwa tunatoa zawadi kwa watu wetu ambao wamekuwa wakitusupport, so utafikiria, lakini kwa sasa hivi watu watusamehe sana. Yani najua kuna watu wengi, sorry jamani, da. Kuna watu wengi wana, ukiacha yeye pia kuna watu wengi na ndugu na jamaa na marafiki wanadai biashara ya brother, hii biashara ya mdogo wangu nini, lakini watanisamehe sana, ni bado mapema sana hata kujitathmini kibiashara. Yeah. Kwa hiyo nikitegemea support zaidi. Yeah.
Yeah. Nafikiri pia amefanya kitu poa sana kwa jinsi ambavyo anakusupport.
Kabisa.
Si wenyewe tunaona shemeji yetu anafanya vitu vingi kwa ajili yako.
Yeah, kabisa.
It's a good thing.
Mi pia huwa na support vitu vingi vya Nandy kwa namna moja au nyingine, so kwake kusupport mimi naliheshimu hilo sana. As in, naamini ana watu wengi ambao wanamfuatilia, mabinti wengi ambao wanaona kile anachokifanya. Pia amejenga brand yake kwa muda mrefu kwa nafasi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Si kitu ambacho mtu anaweza kufanya tu kwa sababu ni biashara yake pia, umeelewa? Kwa hiyo akisupport kwenye biashara yetu kupitia biashara yake tunaheshimu. Najua ana team, ana management, sasa bwana hii haiko kwenye vitu vyetu na nini, lakini kama anaweza kuwekea nguvu ni kitu kikubwa sana, na nashukuru kwa hilo.
Yeah, tena speaking of a team, Nandy una team fulani hivi ambayo iko very serious na biashara yako.
Yeah.
Kuna muda kama wanakutight hivi kwamba masuala ya mapenzi na Billnass kidogo yapungue kwenye social media au mweke pembeni kidogo.
Sisi kile kitu tunachokifanya ni kina mipango. Hawajawahi kuingilia mahusiano kwa sababu hicho kitu kiko very personal. Nafanya kile ambacho najisikia mimi kwenye mahusiano, lakini kuna vitu ambavyo wananitight vingine vya kibiashara zaidi, kwa sababu tangia hata niwe na mahusiano na Billnass, tuweke wazi, haijawahi kuni affect hata siku moja. Yeah.
So unajua siku hizi power ya mahusiano yao imepungua kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wazazi wao ndo walikuwa wapendi wakae sana kwenye mitandao ya kijamii.
Very true.
Au nakosea nani?
Hapana, hapana.
Ni wakina nani walikuwa hawataki vitu vikae kwenye mitandao ya kijamii sana?
Hakuna ambaye alishawahi kutuambia hapendi tuweke vitu kwenye mitandao. Hakuna.
Kwa hiyo kumbe ni utawala fulani unaeleweka. Tuko vizuri.
Yeah, unahisi kwamba mkiwa front sana, yani let's say Nandy na Billnass, Nandy na Billnass, watu wanakuwa wanazungumzia mahusiano yenu zaidi kuliko biashara zenu labda?
Ya, hiyo ilitokea hapo kipindi cha nyuma kidogo. Ilikuwa imefikia hatua show ni lazima tuwe tukafanye pamoja. Labda mtu akipiga show kwangu lazima amtake Billnass, akipiga kwa Billnass na Nandy, yani imekuwa ni lazima. So tukaona lazima biashara zitengane, yeye ni hip hop, mimi ni bongo flava. Kwa hiyo lazima tunatofautishaje hizi biashara kuachana tu na mahusiano, lazima tuende katika mstari huu. I think it will work out.
Yeah. Ni kitu gani kinamfanya Nandy aendelee kuwa bora every day?
Team kwanza, cha kwanza kabisa ni Mungu. Unajua hatupangi, Mungu ndiye anapanga njia yako sahihi ya kwenda. Lakini pia nyuma team ambayo iko understanding, wanakubali makosa, nakubali makosa, tunarekebishana, tunaambiana. Team yangu iko very strong. Hatupo wengi, nadhani unajua. Tupo wachache sana, tufike hata wanne, lakini ni timu ambayo iko very strong.
Yeah. Hongera sana kwa hiyo.
Big time.
Yeah.
Haya. Na mwezi dakika ambazo ziko hapa inabidi na fulani tuishi nazo, lakini hivi Nandy shwari, lakini
Shwari.
ile picha ya Billnass first time ameshika mtoto uliiona au ulitumiwa au uliona mwenyewe? Amebeba mtoto hivi.
Ndugu msikilizaji, unajua kwenye radio hawaoni, kwa hiyo wanasikia tu. Ndugu msikilizaji wameangaliana pale.
Bana. Alafu kuna namna ile code zinatolewa kama zinajaribu kuja alafu zinakataa hivi.
Alafu kama
Labda kwa mfano labda mimi ndo nilompiga. Ah, mna bwana natani.
Piga ni uongo.
Unaona bana.
No. Niliona kwenye social media.
Haukutumiwa first time kumbe.
No, niliona kwenye social media.
Yo, sawa, 12. Zimebaki sekunde kadhaa. Hakikisha kwamba right now unacheza mshindi milionea ndio jambo la msingi.
Ah.
Nafikiri tukirudi hilo swali kidogo liko na namna.
Ah, big time, big time.
Okay, sawa. Do your thing.